Hello everyone, karibuni tena Linah's Yummy. Mapishi yetu ya leo ni pilipili ya kukaanga. Kama unavyoona hapo ni tamu na ni nzuri, pia ni rahisi kupika. Okay, follow me. Hapo nimetumia pilipili zangu, nimezitoa shambani kwangu na zilikuwa zimeiva kabisa. So nitazichuma zote hizo na nitaenda kuonyesha next step. Hizo ndo pilipili ambazo nimeshazipata hapo tayari, zina rangi mbili, rangi ya orange na rangi ya kijani. So nitazisaga tofauti. Hapo nimesaga pilipili yangu ya kijani ambayo nimeisaga sana, imekuwa kabisa fomu yake ya uji uji kabisa, ninavyotaka hiyo recipe yangu iwe. Hizo ni nyanya, iko ni kitunguu thomu, hivyo ni vitunguu vikubwa vya maji, tangawizi, maembe makubwa manne mabichi. Hiyo ni pilipili yangu ya kijani nimeisaga sana. Hiyo pilipili yangu ile ya orange nimeisaga kiasi, sio sana. Hiyo ni limao tano, hiyo ni mbilimbi. Curry powder pia nitatumia na black pepper, pilipili manga pia inaitwa. Hizo ni nyanya zangu tayari nilikuwa nishazisaga. Hiyo ni maembe nimeyasaga tayari na nimesaga pia na ile tangawizi yangu nimesaga pamoja na hayo maembe. So hapo nitaweka mafuta, mafuta yanatakiwa yawe mengi mengi, yasiwe madogo. Kwa hiyo nimeweka mafuta mengi mengi kiasi na nimeweka vitunguu vyangu vile vya maji. Na nitaenda kuvikaanga mpaka viwe brown kidogo, sio sana. Then nitaweka kitunguu thomu kama unavyoona hapo, nimeweka kitunguu thomu. Ni sawa na kitunguu thomu kimoja kikubwa, na vitunguu maji ni sawa na vitunguu vitano vikubwa. Then nitaweka curry powder kijiko kimoja, nitaweka pilipili manga kijiko kimoja ambapo ndo black pepper. Nitaendelea kukoroga, nitamix vizuri mpaka ichanganyike vizuri na vitunguu vyangu vibadilike rangi kiasi. Okay. Hapo hiyo ndio black pepper ambayo nimeweka na hiyo ndio curry powder ambayo nimeweka kijiko kimoja kimoja. Then the next step, baada ya hapo nitaweka nyanya. Nyanya yangu nimeshaisaga na imeshaiva. Huwa napenda kusaga nyanya zangu kabla sijazipika na nazichemsha kwa zimeshaiva, ziko tayari kwa kupikiwa. Nitakoroga vizuri. Hapo naweka chumvi kijiko kimoja cha chakula kikubwa. Then nitaendelea kukoroga vizuri ili isiungue. Koroga mara kwa mara kwa sababu usipokoroga then mchuzi wako huu utaungua. Then nitaenda kwa pilipili, hiyo pilipili yangu ya ile ya orange ambayo nimeisaga kiasi, sijaisaga sana. Hiyo ni pilipili yangu ya kijani ambayo nimeisaga sana, imekuwa kama uji kabisa. Nitaweka yote vizuri na nitachanganya vizuri. Lazima ukoroge mara kwa mara ili kuzuia pilipili isiungue. Na step hii hapa nitapunguza moto, nitaweka moto mpaka chini, moto utakuwa uwe mdogo, sababu ukiweka moto mkali hii pilipili itaungua. Okay. Hapo ninakoroga mara kwa mara isiungue. Kama unavyoona hapo sasa hivi nitaenda kuweka maembe ambayo nimeyasaga na tangawizi ile kubwa moja. Hawa ni maembe manne mabichi kabisa niliyasaga na tangawizi, niliweka maji kidogo nikasaga na tangawizi yangu. Kwa hiyo nimeweka hapo. Okay? Na nitaendelea kukoroga. Pilipili ya kukaanga jamani ni tamu, mjaribu nyumbani. Msiache kujaribu na kutumia comments like kama mmejaribu imetokaje. Okay? So nitapunguza moto na nitafunika. Hapo ni baada ya kufunika, baada ya dakika 10 inaiva taratibu. Moto punguza moto uwe mdogo mdogo. Ukiweka moto mkali itaungua. Pia sufuria unayopikia liwe zito. Sufuria yangu hiyo ni sufuria ambayo ilikuwa ni ya pressure cook, ndio nimepikia hapo, ni nzito na haiunguzi. Usipikie sufuria nyepesi. Then baada ya hapo nitaweka mbilimbi zangu. Mbilimbi nilipata kiasi, hiyo kupata nyingi pia unaweza ukaweka mbilimbi, pia zinaleta harufu nzuri, taste, aroma, the aroma inakuwa so nice, inakuwa nzuri. Na nitaendelea kukoroga mara kwa mara. Koroga tu, usichoke kukoroga mara kwa mara ili kuzuia hii pilipili isiungue. Okay? Then next step, baada ya hapo nitaenda kuweka maziwa, maziwa fresh. Haya maziwa yanasaidia mtu akila hii pilipili akienda chooni asiwashwe. Okay? Maana ukiweka pilipili nyingi outcome zake ndio hivyo, ukienda chooni utawashwa. So nitaongeza maziwa tena bakuli moja. Kwa hiyo nimeweka bakuli mbili za maziwa fresh. Punguza ukali na hiyo niliyosema hapo awali. Okay?
Then nitakoroga vizuri, nitakuwa nakoroga mara kwa mara kuzuia pilipili yangu isiungue jamani. Then nitaweka maji ya limao, nimetumia limao kubwa 5 zenye maji kabisa. Nimeweka hapo na nitaendelea kukoroga vizuri, nitamix vizuri ili iweze kukolea pande zote. Nitachanganya hapo. Nimehamisha jiko lingine, nimeweka jiko dogo kwa sababu ukiweka jiko kubwa pia inaungua, haitaki moto mwingi, moto ni mdogo mdogo tu, na pia inaruka. Unaona kama hapo inaruka sana. Chukua ukoroge na kufunika na moto uwe mdogo. Okay? Hapo imeweza kuwa nzito sasa. So ili isiharibike pilipili yangu nitaweka maji ya siki. Hiyo hapo kama unavyoona nimeweka bakuli moja. Maji ya siki wengine wanaita vinegar. Okay? Hii inasaidia pilipili yako ikae muda mrefu na isiharibike. Inaweza kukaa wiki 2 hata mwezi sababu umeweka vinegar au maji ya siki. So guys, pilipili yangu iko tayari, nitasubiria hapo ikauke, ipungue hayo maji, isiwe na maji mengi hivi. Kama umependa video hii, usisahau kusubscribe, share na marafiki zako, comment na uguse hiyo kengele pembeni yako. Okay, bye.